Ottawa right now, just know it's a party time, man. But reporting live from Toronto downtown. Tell all my people in Ottawa, I'm gonna see you there this weekend, man. Let's go. Let's have some fun. What you see here is my home for a couple days. My home for a couple days. I'm in Toronto downtown. So tell your friend that Konde Boy is coming. Understand? Yeah, man. Ottawa, let's do this weekend in Edmonton. Can't wait to see you next weekend. This is Konde Boy. This is your daddy. Bombo Club.
Okay, yani hii ni unajua kabisa kwamba inawezekana kwamba ulikuwa uitambui, na kama ulikuwa uitambui nani wa kukuletea basi? Ni mimi hapa ndio wa kukuletea hii hapa ili uweze basi kuitambua na kuweza kujua. Bana, itambulike kwamba Harmonize tarehe 7 yani ya mwezi huu wa 9 basi anategemea basi kufanya tena show nyingine katika Afro Festival katika mitaa ya Toronto, huko huko Toronto. Itambulike kwamba wiki iliyopita basi alifanya show Canada, lakini baada ya hapo sasa hivi tena yuko Toronto, sehemu inayoitwa Ontario. Bana, kwa hivi sasa basi kitu ambacho anataka kukifanya Harmonize basi ni mabadiliko makubwa sana, kwani ameweza kustay katika show mbili mpaka kwa hivi sasa ambazo amezifanya katika miji tofauti. Sasa tuseme tu kwamba show ambayo ataenda basi kuifanya Jumamosi na show nyingine zitakazofuata almost kama show mbili kama sijakosea. Basi kwa hivi sasa basi tunategemea kwamba atakuwa na angalau ile senti ambayo basi wasanii wengine wa katika bara la Afrika basi wamekuwa wakilifanya kwa hatua kubwa sana. Sasa kwa mfano wasanii kutoka Nigeria pia walikuwa wanafanya kwa muundo huu. Mfano wakina Burna Boy walianza katika club ndogo ndogo, then wakaanza kufanya katika sehemu za uwanja mikubwa mikubwa, na baadaye sasa hivi wanaitwa hata kwenye baadhi ya arenas ambazo ni kubwa sana, na almost zote hizo hapo wameweza kuzijaza kati ya wasanii tofauti tofauti kutoka West Africa, yani namaanisha kwamba Nigeria. Na kwa Tanzania basi angalau tuna wasanii wachache, lakini pia msanii Rayvanny Vanny Boy naye pia ana show hiyo hiyo tarehe 7 ambayo sio sehemu moja ambayo Harmonize yupo, lakini pia yeye pia anafanya show nje ya nchi ya Tanzania, na ni moja kati ya utambulisho mzuri sana, kwani kwa hivi sasa basi tuna wasanii watatu mpaka wasanii wanne. Tunategemea kwamba wasanii wengine pia watakuja kuwa na mwamko huu huu ambao ameichonga barabara akina Harmonize na wasanii wengine kama Diamond Platnumz, Rayvanny Vanny Boy. Kwa kile ambacho anakifanya Harmonize kwa hivi sasa kwa katika nchi ya Toronto, basi tuseme kwamba anajaribu kushoot video ya pamoja na msanii mmoja kutoka nchini humo, pamoja pia na kuandaa albamu yake, kwani amekuwa akiandaa albamu tangu kipindi cha mwaka jana mpaka mwaka huu, na akiwepo kwenye albamu hiyo kuna wasanii tofauti tofauti ambao pia wameshiriki katika albamu za wasanii hapa Bongo. Mfano msanii kama Enisa ni mmoja kati ya msanii wa kike ambaye basi anategemewa kuwepo kwenye albamu mpya ya Harmonize ambayo itatoka muda sio mrefu sana, kwani yeye ndio msanii ambaye ana albamu nyingi kwa hivi sasa Bongo, lakini pia mwenye albamu nzuri ambazo zinakuwa na mvuto mkali sana katika mziki wake, kwani imekuwa na mchanganyiko wa Afrobeats ndani yake, Bongo Flava, lakini pia singeli, lakini pia bila kusahau mziki unao trend kwa hivi sasa amapiano. Itambulike kwa hivi sasa basi ni msanii ambaye mwenye mvuto mkubwa sana katika swala zima la mziki, na sio mbaya kwake yeye kuendelea basi kubaki huko katika nchi za wenzetu, kuzidi basi kutanua wigo mkubwa wa mashabiki, kwa sababu siku zijazo anaweza kwenda kuwajaza katika sehemu mbalimbali kwa kiingilio kikubwa tu. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu bana. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.